Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Tuelekee Kakamega ambako huku siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za jinsia zikiendelea, kuna mabadiliko ya kuangazia waendeshaji bodaboda kote nchini, wakipewa wito mkali kuwatunza wateja wao ambao wengi wao ni wanawake. Takwimu zinaonyesha asilimia 60 ya watumiaji wa bodaboda ni wanawake, hivyo basi kuna haja ya kutilia mkazo usalama wa mteja. Ofisi ya mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake imeshirikiana na washikadau wakuu.
Tujilinde na tulinde akina mama. Akina mama ndio wanatuwekelea. Unaishi na bibi, umezaliwa na mwanamke, unaishi na mwanamke. Sawa? Hawa wanawake ambao wanauawa huku, warembo wanauawa hapa, ni dada ya mtu, ni anti ya mtu, ni mama ya mtu. Kwa hivyo tusikubali, ni bibi ya mtu. Kama vile ungependa hiyo kitu ifanyikie mtu wenyu, sawa, usitake ifanyikie mtu mwingine.
Na wale ukienda kwa ward zile ziko kwa hospitali ya county, watu wengi wako kule na hawajatoka, ni kwa sababu ya majeraha ya nini? Kichwa, si ndio? Na ndio tunasema tujiangalie hayo maneno ya nini, ya safety.
Maneno ya reflector pia sisi wenyewe tupate reflector na tukue na helmet. Na kidogo bosi, pia hapa kwa helmet, unajua hali ya maisha vile inavyoenda, mkiona tunavaa mikebe mikebe hivi si kupenda.
Na abiria pia.
Saa zingine hali inatatiza.
Tuna social protection grants kwa wanabodaboda ambao wamejiunga kwa vikundi zinaitwa self help groups. Wanaboda wanakuwa empowered na shilingi 50,000 ili kujikimu kimaisha. Wanabodaboda hoye! Hoye. Na hii pia itahakikisha tunaweza kuweza kununua helmet hata reflectors na kuanzisha wanabiashara kidogo kidogo.
Mara nyingi wanahabari wanalaumiwa na serikali punde tu.